Miujiza na baraka viweze kutokea katika maisha yako. Sana sana unapokuja kwenye ibada ambayo inaitwa ibada maalum ya meza ya Bwana. Mpendwa, Bwana Yesu aliagiza kabla hajaondoka duniani juu ya sisi kushiriki meza ya Bwana. Sio mara moja, sio mara mbili, kila tunafanya nini? Tunapomkumbuka. Kwa kushiriki meza ya Bwana ni kila tunamkumbuka Bwana. Sasa swali la msingi ambalo ningependa jioni leo tuanze nalo kwa kuweza kujibu, kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Ni lazima uelewe ili kwamba unapoenda kuchukua hatua ya kuweza kushiriki uelewe vizuri kwamba kuna nini ambacho unakipata unapoamua kwenda kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu kuna nguvu kubwa ambayo Mungu aliiachilia kupitia katika kitu kinaitwa meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pamoja tufungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11. Natamani siku ya leo ili somo ndani ya moyo wangu nasikia kwamba ukilielewa vizuri itakusaidia mambo mengi. Kuna kitu kitaingia ndani mwako sio cha kawaida na kitakusaidia kusonga mbele katika namna ambayo sio ya kawaida. Na ile nguvu ikiingia, umepata umetoka, hairudi nyuma tena katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 tutaanzia mstari wa 23 na kuendelea. Kabla sijasoma, naomba niombe. Roho Mtakatifu wa Bwana, uliye kiongozi maalum wa maisha yetu, uliye kiongozi maalum wa huduma hii, jioni leo tuko mbele zako, tunakukaribisha kwa ajili ya ibada hii. Baba, nimesimama hapa, ninakaa pembeni, ninamwacha Roho Mtakatifu apate kuongea nasi. Tufundishe yale ambayo umeyakusudia katika maisha yetu. Tazama, sisi peke yetu hatuwezi, lakini kwa msaada wako unawisha mili yetu na kutufanisha na wewe. Wewe ambaye umeketi juu sana pamoja na Mungu Baba upande wa kuume wa Mungu Baba, na ukaachilia vipawa kwa ajili yetu, kwa ajili ya maisha haya Bwana. Ninaomba saa hii sasa ukaongee na roho zetu, ukatamalaki mahali hapa, na kwa namna inachukua mamlaka, ninamkemea mkuu yote wa anga ambaye amejisogeza mahali hapa. Ng'oka, toka kwa jina la Yesu. Roho wa Kristo, tamalaki ibada hii, ukatoe kibali cha tofauti, tukaweze kujua siri za ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nasoma kuanzia mstari wa 23 mpaka 25. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana Yesu niliyowapa nyinyi, ya kwamba usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye kisha kushukuru Mungu akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuongea juu ya agano jipya. Agano manake nini? Na somo la jioni leo linanena katika namna hiyo hiyo. Nini nguvu ya agano jipya? Nini kilichobebwa ndani ya package inayoitwa agano jipya? Kwa nini tunaongea agano jipya? Kwani la kale lina nini? Kuna kitu gani cha tofauti ambapo Kristo alikileta? Sasa kumbuka, agano tumeingia sisi ni agano la nini? La damu. Agano la damu lina nguvu. Agano la damu lina mamlaka na lina uwezo wa tofauti. Ukienda hata katika wale madhabahu ya kishirikina, waganga kienyeji, ukienda na damu ina maana tofauti. Wanataka damu ya kuku, wanataka damu ya ng'ombe, sembuse damu ya binadamu. Na sio binadamu tu, damu ya Mungu. Yesu Kristo ni Mungu na alikuja kutukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo ina maana kuna kitu kimeingia katika ulimwengu wa roho. Agano ni mapatano kati ya mtu mmoja na mwingine kuhusu kufanya au kutofanya kitu fulani. Kwa tunaingia nini? Nini agano letu na Mungu? Nataka nielezee kuhusu mambo Saba ambayo unatakiwa uyajue kama Mkristo, ambao Kristo alipomwaga damu yake msalabani yalifanya ubadilisho ndani yetu. Mambo saba ambayo Kristo alipomwaga damu msalabani aliyafanya kuwa chakula na baraka kwa ajili yetu. Ngoja nikwambie kitu. Ikiwa ni mtu ambaye ulikuwa gerezani, wangapi umeshaona mtu ametoka gerezani? Umeshaona mtu alitoka gerezani? Eh? Mmemwona? Eh? Au umeshakutana mtu ambaye ametoka Marekani amekuja Tanzania? Umeshakutana naye njiani? Au umekaa naye? Sawa, wanakwambia this country is very bad. In America we do this and that and that. Yuko Tanzania, mawazo yake yako wapi? Marekani. Au wewe ukitoka hapa ukaenda kijijini, mawazo yako bado yako Dodoma, lakini unawaza juu ya kijiji, hutaki kubadilika kwenda kwenye tabia za kule kijijini. Manangu ni nini? Yesu Kristo alitutoa kwenye utumwa wa shetani, akatuingiza kwenye agano jipya, akatuingiza katika mahali pengine. Sasa kwa sababu tabia zetu za kale bado zimo ndani mwetu, bado zinatuvuta katika mambo ambayo ni ya wapi? Ya kale. Kulikuwa na agano la kale ambalo lilikuwa kati ya Mungu. Mwanzo alikuwa na Adam, baadaye akaenda kwenye Nuhu. Maana kama mnavyojua kizazi cha Adam chote kilipotea, wakabaki watu wangapi? Watatu, Nuhu pamoja na watoto wake na wale wanyama na kila kitu. Dunia ikaanza upya. Na ukiangalia kwa makini, baada ya agano la Nuru, Mungu akaona bado halifai. Sisi tu katika damu agano la Abraham. Mungu aliingia agano na Abraham, akasema katika uzao wako nitakuletea mkombozi. Hem, tuangalie kidogo nini kilikuwepo katika agano la Adam na Eva na Mungu. Nini kilikuwemo katika agano la Adam na Eva na Mungu? Hem, tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Nini kilikuwepo? Maandiko yanasema, naomba usikie kwa makini. Sikiza kwa makini. Anasema Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila kenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu wa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Sikiza kwa makini. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendapo chini ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa vyenu chakula, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na katika kila kitu kitambaacho katika nchi chenye uhai, majani na miche, ndivyo vyakula. Mungu akasema na kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mambo ya msingi ambayo Adamu na Eva walipewa. Cha kwanza, Mungu aliwafanya wakaongezeke. Sasa kuongezeka, watu wanadhani ni kuzaa. Hakusema kuzaa. Alisema wakafanya nini? Kwamba wewe ukiwa umeishia darasa la kwanza uishie darasa la 4. Ukiwa umeishia form 4 uishie form 6. Ukiwa umeishia form 6 uishie chuo kikuu. Ukiwa chuo kikuu uende kwenye kitu kingine. Ulikuwa na nyumba moja ziwe mbili. Ukiwa na mbili ziwe tatu. Kila unachokifanya, ndio maana kitabu cha Mithali sura ya kwanza anasema kila alifanyalo litafanya nini? Litafanikiwa. Kwa umeumbwa kuongezeka, hujaumbwa kuwa stagnant. Ndivyo Mungu alivyompa kipawa Adamu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya kudumaa, roho yoyote ya kurudi nyuma, Ng'oka kwenye maisha yangu, shindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina roho yoyote
Chochote kinachonifanya nisizae, chochote kinachonizuia nisipate matokeo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, toka, shindwa milele kwa jina la Yesu Kristo la. Adamu akapewa kuzaa na kuongezeka, lakini akaona haitoshi, akasema akapewa kuitisha nchi. Ndio maana katika maandiko yote matakatifu, Mungu anapoita watumishi katika huduma, Mungu alikuwa anakataa kitu kinaitwa woga. Woga ni dhambi. Watu wengine wamekufa kabla hatajafa. Ukisikia stori za mochwari, utasikia watu wengi wamepelekwa mochwari wakiwa wenzeni kwamba wamekufa, lakini kumbe walikuwa hai. Wamejikatia tamaa, ajui kesho itakuwaje. Wamejikatia tamaa, ajui nini kitatokea kesho. Woga. Huu ugonjwa, na mdogo wangu mmoja ambaye ni wa kike, akisikia tumbo linamuuma atakupigia simu, kaka, nimeambiwa na ugonjwa wa kansa. Nikamwambia, unajua ugonjwa wa kansa wewe? Amewaza tu kichwani, mwoga. Ameingiwa na hofu kuhusu ugonjwa, kwa amejenga hatia kwamba ana ugonjwa. Unamwombea, unaambia kapime, anakwambia hapana, aliniambia tu kwamba ilikuwa ni tatizo la tumbo, sio imefanya nini. Woga. Kuna watu wanaogopa kuolewa, kuna watu wanaogopa kuoa. Ndio maana akasema nenda katishe nchi. Kwa kisha kuwa na Mungu ambaye alimpa Adamu mamlaka, Adamu hakuwa anaogopa, alikuwa anapita kwenye misitu mikubwa mpaka ya Amazon. Anakutana na nyoka, nyoka ndio anapita pembeni. Anakutana na wadudu wabaya, kwa sababu Adamu alikuwa na chochote. Ilikuwa ni agano la kwanza. Nimekwambia kuhusu agano, ninaeleza kuhusu agano kwamba Mungu anasema ufanye nini naye afanye nini. Sasa sikiliza kwa makini. Agano la kwanza lilikufa kwa ajili ya nini? Agano la kwanza lilikufa kwa sababu ya nini? Kosa utii. Dhambi. Dhambi ikaondoa utukufu wa Mungu kwa mwanadamu. Mwanadamu akaanza kupambana mwenyewe. Nguo ya kwanza aliyovaa Adamu ilikuwa inaitwa nini? Suti aliyovaa ya kwanza Adamu na Eva zilikuwa zinaitwaje? Walivaa suti za aina gani? Wale wanaosoma Biblia vizuri. Adamu na Eva suti ya kwanza kuvaa, Adamu akamvalisha mke wake na yeye akavaa. Suti gani? Waitengeneza kwa njia gani? Majani. Ajabu, yani kwamba uwezo wa mwanadamu mwenyewe kujisaidia haupo katika maisha yao, usije ukadanganyika. Mungu anataka kusaidie wewe. Ndio maana baada ya kumwona Adamu amevaa majani akaamua kuchinja ng'ombe, akachinja mnyama, akamvisha nini? Suti ya ngozi. Kwa Adamu na Eva wakaanza kuvaa suti za ngozi. Kukawa na neema kubwa. Unapomtegemea Mungu, Mungu anakubadilisha kutoka hali ya kuona kutumia mapambano yako mwenyewe kuogopa ogopa, anakuleta katika utukufu mpya. Unavaa kitu cha utukufu. Mungu anamtaka mwanadamu afanikiwe. Mtu anayekwambia kwamba umaskini ni sehemu ya maisha ya mwanadamu ni muongo. Mungu hajawahi kuumba mwanadamu maskini, kwa sababu Mungu sio maskini. Hakuna maskini mbinguni, wala Mungu hajawahi kuwa maskini. Mungu hajawahi kutafuta utajiri, ana kila kitu, akaumba kwa utajiri wa kutosha. Ndio maana samaki wa baharini hawaishi. Mungu angekuwa na akili ya kimaskini, tungekuwa tunaishia samaki kila siku. Ndio maana ndege wa angani hawaishi, ndio maana wanyama wa mwituni hawaishi, ndio maana maisha yanaendelea, ndio maana hewa haishi. Mungu sio maskini, Mungu ni tajiri. Lakini naongea habari za agano la kale, agano la Adamu. Agano la pili ambalo napenda kulisoma katika maandiko matakatifu, naomba niruke agano la Nuhu kwa sababu ya muda, lakini naomba nielezee kuhusu agano la Abrahamu. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sikiza kwa makini. Anasema nitakufanya nini? Kuwa taifa kubwa. Ahadi ya kwanza hiyo. Wewe sio taifa dogo. Pili, anasema kukubariki. Kubarikiwa maana yake nini? Maana yake kila unalolifanya, kila unalolipata, kila unaliwaza kulifanya linafanikiwa. Ndio kubarikiwa. Ukisikia mtu fulani na gundu, mtu fulani na baraka, ni kwamba huyu mwenye baraka kila analolifanya anafanya nini? Anafanikiwa. Lakini mtu mwenye gundu, mwenye laana, Unakuta kila analofanya inafanya nini? Inaharibika. Yaani hakuna kitu kizuri inaweza kusimama kwake. Sikiza kwa makini. Anasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ndipo Mungu alipotoa ahadi kwa ajili ya Abrahamu, jamaa zote wa dunia watabarikiwa katika uzao wa Abrahamu. Yesu Kristo ni uzao wa Abrahamu. Sasa sikiliza, anasema atakayekulani nitafanya nini? Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba jioni leo, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami, katika jina la Yesu. Pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami. Kila nguvu ambayo inapambana na maisha yangu, ninaiamuru kwa jina la Yesu, kufa, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba jioni leo, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami katika jina la Yesu. Chochote katika ulimwengu wa roho ambacho kimeandikwa kinyume changu na kinafanya kazi na adui, ninaamuru futika kwa jina la Yesu. Ninaamuru futika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kama nimetumia mdomo wangu nikamlani mtumishi wako yote, nikatamka mabaya kwa mpako mafuta yako yote, ninaomba unisamehe jioni leo. Baba, ninaomba hiyo laana vunjika kwa jina la Yesu. Mungu wangu, ninakusihi, yoyote aliyeinuka kinyume changu kwa ajili ya kunilani, anguka chini, shindwa milele katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alimwambia Abraham anambariki, akamwambia utakuwa taifa kubwa. Sasa watu hawaelewi. Ukisoma kitabu cha Ibrania sura ya 7 anasema sisi tumekuwa warithi wa baraka za Abraham. Maana yake nini? Hem, tuangalie kitabu cha Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Anasemaje? Anasema Kristo, sikiza kwa makini. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ili kwamba, sikiza kwa makini mstari wa 14, ili kwamba baraka za Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya amani, ya imani. Kwa ukiunganisha ule mstari wa sura ya 12 mstari wa 3 na hii wa Galatia 3 mstari wa 13, unaelewa jinsi ilivyotokea kwamba mataifa kwa ajili yako watabarikiwa. Yesu Kristo alikuja afanyike kuwa ndio Abraham wa kizazi chetu, ili sisi sote tu warithi pamoja na Abraham. Kwa baraka za Abraham tunazo sisi, tumebarikiwa. Zile ahadi za Mungu pamoja na Abraham, kwa ndio agano kuu la tofauti kabisa katika maisha yetu. Sasa usichanganye na agano la Waisraeli. Waisraeli na agano lao tofauti kidogo. Lazima utambue hilo. Waisraeli si watu wa mataifa. Sisi ndio watu wa mataifa. Lakini leo tumeungamanishwa kama vile mti ambao umepandwa juu ya mti mwingine kurithi baraka za Abraham. Swali ni moja ambalo nataka jioni leo tuweze kulijibu. Je, agano jipya lina nini ndani yake? Ngoja nikwambie. Unapoenda kuingia katika agano la ndoa na mtu, inabidi atoe mahari, inabidi sherehe ifanyike, inabidi atoe sijui mkoja wa nani. Ni agano, ni mapatano. Mnanielewa? Ndivyo ilivyo unapoingia katika maisha mapya na Kristo Yesu. Ni nini unaenda kupata katika maisha mapya na Kristo Yesu? Ndio nachoita kwamba ni furushi la ukombozi. Kwenye ukombozi uliokombolewa na Yesu kuna nini? Naomba nikueleze mambo makubwa ambayo yapo katika ukombozi wa Yesu. Jambo kubwa la kwanza ambalo ni tofauti na Agano Jipya na Agano la Kale ni kwamba wakati wa Agano la Kale walikuwa ni ngumu sana kusamehewa dhambi, ilibidi watoe mnyama. Lakini sisi, Yesu alifanyika sadaka kwa ajili yetu.
Kwa jambo kubwa la kwanza ambalo linaingia katika Agano Jipya ni msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi, kwamba ndani ya Kristo Yesu umesamehewa. Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akafanyaje? Akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na nini? Uzima wa milele. Huo ni wokovu ambao unaopokea. Sasa baada ya kuokoka kuna swala la dhambi. Ngoja nikwambie, unatakiwa ujue jambo moja, mwili hauokoki, ndio maana huendi mbinguni. Si una habari hiyo? Narudia tena, mwili hauokoki, ndio maana huendi mbinguni. Kwa nini tunafunga na kuomba? Kwa sababu mwili huu usiposulubishwa una tabia ya dhambi. Kinachobadilika ni roho yako. Ndio maana Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Watu wanasema kwamba aliumbwa kwa mfano wa hii nyama na mwili na damu. No way. Mungu aliumba roho zetu zinafanana na yeye. Mungu hakuumba miili yetu inafanana na yeye. Kwa hiyo ujiangalie vizuri sana. Kuna watu wanasema uumbaji wa Mungu katika mfano wa sura ya Mungu. Uwe makini. Mungu alianza uumbaji wa roho kwanza kabla hajaenda kuumba mwili. Kwa roho za mwanadamu ziliumbwa katika ulimwengu wa roho, ndipo kuumbwa mwili. Kwa anaposema kwa mfano wa Mungu mwanadamu aliumbwa, sio kama kuna kitu kama sura kama unao wewe kule mbinguni amekaa Mungu ana macho mawili kama wewe. Mungu hawezi kufananishwa na mwanadamu. Naomba utambue hilo. Kwa Mungu alipoumba mfano wake alireflect image. Ndio maana Adam alipokuwa ametenda dhambi akasema utakufa, roho yake ilikufa. Lakini physical body ilibaki vile vile. Ndio maana nakwambia kwamba mwili hauokoki, ila roho inaokoka. Kwa nini nasema hivyo? Hem, tuangalie Warumi sura ya 6 anasemaje? Warumi ile sura ya 6. Warumi, kitabu cha Warumi ile sura ya 6. Nataka tujifunze kitu fulani pale. Anasema, je, mtu kwenu akiwa na dawa na mwenzake, Warumi samahani. Warumi sura ya 6. Lakini kabla ya sura ya 6 naomba tuangalie kidogo sura ya 7 ule mstari wa 18. Sikiza kwa makini. Tuanze sura ya 7 mstari wa 10. Nataka unielewe kwa nini nasema mwili hauokoki. Labda tuanzie 14 ili uweze kuelewa ninachokuambia. Kwa maana tunajua kuwa ile 7:14 anasema tunajua kwamba torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Sikiza kwa makini. Huyu anaongea ni Paulo, sio mwanadamu mwingine. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mtume. Lile nipendalo silitendi, bali lile nililopendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndio ninalotenda. Lakini kama nikitenda lile nisilotenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema, basi sasa ni mimi nafsi yangu ninayotenda, bali ni dhambi ikao ndani yangu. Dhambi inakaa ndani ya nani? Ndani yake, ndani ya nani? Kuna dhambi katika mwili wako. Anasema kwa maana najua kuwa ndani yangu, ndani, yani ndani ya mwili wangu alikai neno jema, ya kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni dhambi ikao ndani mwangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakayo kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inayopigana vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu wa Kristo Yesu Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili yangu naitumikia sheria ya Mungu, bali mwili wangu sheria ya dhambi. Inayookoka ni roho yako. Lakini ndio maana Wakristo, Mkristo ambaye hafungi, Mkristo ambaye hapati muda wa kumwambia kufunga ni Mkristo goigoi, ni Mkristo ambaye ni mzinzi, Mkristo ambaye ni mwongo, Mkristo ambaye hana nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kufunga kunautisha mwili.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja alipata ugonjwa fulani, nikamwambia funga kesho, alafu uone kama mwili haujakubali kwamba wewe umekombolewa. Ukiona mstari wa 6 anachosema, anasema tuseme nini basi? Sikiliza kwa makini. Mstari wa 6, Warumi 6. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amfahamu kuwa sisi sote tuliobatizwa na Kristo tulibatizwa kwa mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kwa Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima. Kwa maana kama mlivyoungamanika katika mfano mauti yake, kadhalika mtaungamanika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili kuwa utu wetu wa kale uliosulubishwa pamoja naye ni mwili wa dhambi, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini kuwa tunaishi pamoja naye, tukijua kwamba Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali. Maana kufa kwake aliifia dhambi mara moja, lakini kule kuishi kwake amwishia Mungu. Nataka kuongea nini? Nataka kuongea kwamba mwili unapaswa kutishwa, lakini haina maana usiutunze, kwa sababu maandiko yanasema mwili wenu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Maana kwamba kama kuna jukumu kubwa ulionao kama Mkristo, adui yako wa kwanza kupambana naye ndani yako ni mwili wako, kwa sababu mwili unataka vionjo, unataka usikie mziki wa mwaka jana. Ndio maana nakwambia kuhusu mtu aliyetoka Marekani akaja Tanzania, anatamani kukumbuka Marekani. Tumetoka katika ulimwengu wa giza tumeingia katika nini? Nuru. Lakini kumbukumbu ya ulimwengu wa giza bado ipo. Ule utamu wa dhambi ambao mwili huu unatamani bado upo. Lakini ashukuriwe Mungu, kwa maana tuliusulubisha mwili huu pamoja na Kristo, tumeinuka tukiwa wapya, dhambi haipo tena ndani mwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho yetu imeamka, mwili umekuwa kama ni chombo cha kubeba roho ambayo ni safi. Ndio maana Paulo katika kitabu cha Galatia ile sura ya 5 mstari wa 16 anasema matunda au matendo ya mwili ni haya: uongo, uzinzi, uasherati, tamaa mbaya, usuda, chuki, kiburi. Lakini tunda la Roho ni upendo, utu wema, fadhili, uaminifu. Anasema kwa matendo kama haya hakuna sheria. Mpendwa, nataka kuongea nini? Nakwambia kwamba Kristo Yesu, package ya kwanza, alitupa nguvu ya kusamehewa dhambi. La pili, alitupa nguvu ya kushinda dhambi. Mwili huu haupasi uutumikie, bali wenyewe unatakiwa ufanye nini? Ukutumikia. Ukiutumikia mwili huendi mbali, mpendwa. Nimeshakutana na mtu ambaye amefunga siku 7, lakini ana tabia mbaya ya uchoyo na mtu wa ajabu sana. Mwili haujafa, bado ana mawazo ya nchi alikotoka kule Misri. Anafunga na kuomba kila siku, lakini mtu wa ajabu. Juzi tulikuwa na hadithi ya mama mmoja ambaye ni muombaji kanisani. Is a prayer warrior. Anatesa mtoto wa mume wake kama vile sio mtoto wake, anamchoma na moto. Alafu anajiita Mkristo, akienda kanisani haleluya, akirudi nyumbani ni vurugu. Je, nini kinachomfanya vile? Mwili. Ameshindwa kuusulubisha mwili, ameshindwa kuacha tabia za kale, bado zinamtesa na kumletea matatizo makubwa. Ndio maana kuna Wakristo ambao bado wanafanya uzinzi. Ndio maana kuna Wakristo bado wanaangalia picha za pornography zinawakamata. Kuna Wakristo wamekamatwa na dhambi lukuki, hawatoki. Mwili. Lakini Kristo alitupa tiketi. Ndio Agano Jipya, naongea habari za Agano Jipya. Mtu anayetenda dhambi hakika atakufa. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili afe msalabani kwa sababu ya dhambi. Mimi niliyofiria dhambi, haiwezekani nikarudi tena kwenye dhambi. Ukirudi kwenye dhambi tena, maana yake unamtukanisha maana Mungu mara ngapi? Ya pili. Kwa Yesu alitutoa katika utumwa wa dhambi. Kwa package ya kwanza ni kusamehewa dhambi na kuondokana na utumwa wa dhambi. Ndio kazi ambayo Yesu Kristo alifanya kwa ajili ya kutuweka huru kutoka katika aina yoyote ya dhambi katika maisha yetu. Jambo la pili, Yesu Kristo ametuletea furushi la kuponya magonjwa yote. Mkristo anayeumwa magonjwa Ni Mkristo ambaye anamtukanisha Kristo. Ni marufuku kuumwa ukiwa katika Kristo Yesu. Sasa kuna watu watashindwa kunielewa. Wote mnajua kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yeye alichukua udhaifu wetu akamaliza. Sasa dhambi na magonjwa vinaenda pamoja. Naomba uelewe hilo. Ukiona kuna magonjwa na kuambatanisha, ujue dhambi, kuna dhambi fulani na kusumbua katika maisha yako. Kwa sababu haiwezekani ukawa unatembea na Kristo katika roho ukaugua. Magonjwa yako mbali. Tangu siku nilipojua siri hii, sijui kuumwa maana yake nini. Natamani na ile roho inayofanya kazi katika maisha ya mimi au maisha ya watumishi mbalimbali wa Mungu waliofika level ya kumjua Mungu katika kiasi hicho iwe ndani yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Yeye alichukua magonjwa yangu yote, alichukua madhaifu yangu, alichukua mateso yangu. Ewe ugonjwa ndani yangu, unangoja nini? Toka kwa jina la Yesu. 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 Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba sitaugua tena, kwamba sitaumwa tena. Baba, sitapata maradhi katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimewekwa huru. Ewe magonjwa, shindwa katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo alibeba magonjwa yote, mpendwa. Kwa tambua kwamba magonjwa sio sehemu yako, ni package. Na ukijijua wewe ni nani, naomba ujue kwamba wewe ni nani. Wewe ni mtoto wa Mungu. Yohana 1:12 anasemaje? Anasema na wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Uwezo wa kufanyika nini? Watoto wa Mungu. Kwa wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtoto wa Mungu. Na haiwezekani ukawa mtoto wa Mungu na dhambi ikakutawala. Never. Haiwezekani. Na kama dhambi haikutawala, magonjwa yanatoka wapi? Hayawezi kuja. Kwa sababu Kristo alikupa uponyaji. Tukiangalia kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 14, tuangalie tunapoenda kuelekea katika mambo mengine ya msingi makubwa. Marko 16:18 anasemaje? Anasema Marko 16:18 anasema watashika nyoka na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Huwezi kuwa mgonjwa ukaweka mkono juu ya mgonjwa hata akapata afya. Forget about it. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 anasema kuna mtu mgonjwa kwenu, basi aombe, wazee wa kanisa mpake mafuta, na kwa kuombea yule mtu Mungu atamsamehe dhambi. Kwa hiyo dhambi inakuwa related na ugonjwa. Muovu akipata nafasi, sijasema kwamba ukiona mtu mgonjwa ni kwa sababu ametenda dhambi. Naomba unielewe vizuri. Nasema kwamba wewe hupaswi kuwa na ugonjwa. Naomba unielewe vizuri. Nasema wewe hupaswi kuwa na dhambi. Ni vitu viwili tofauti hivyo. Ila unapokuwa na dhambi unaweka mlango kwa ajili ya nini? Magonjwa. Kwa sababu gani? Biblia inasema kitabu cha Luka ile sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 26. Anasema pepo akimtoka mtu anatembea huko na kule, alafu anaenda kuita wenzake ngapi? 7. Wanarudi kwa yule mtu, na hali ya kwanza yule mtu itakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa kwanza. Maana ni kwamba ukishakuwa na mlango mmoja, shetani anapata milango mingine ya kuingiza vitu mbalimbali. Kwa hiyo cha msingi, ukiona ugonjwa unakuja, kama unavyoweza kuomba msamaha kwenye dhambi, pia muombe Mungu kwa sababu ni haki yako wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Agano la Kale, hata Abraham alikuwa anamuita Mungu Mungu. Waisraeli wote wanaogopa Mungu. Ukiongea habari za Mungu anaingia kwa woga na hofu. Leo wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni nani? Mungu amesema hivyo kwa sababu agano jipya limekutoa kutoka katika kuwa mtumwa, umekuwa nani? Wewe ni mrithi pamoja na Kristo katika siri za Mungu katika ulimwengu wa roho.
Wewe sio kawaida. Na mara nyingi usipojitambua, adui atakunyanyasa, atakuletea vitu ambavyo sio vya kwako. Kwa ukishajijua na kujielewa ni nani, unaishi kwa ushindi. Jambo la tatu, Yesu Kristo kwa sababu ya agano jipya aliondoa laana zote. Laana maana yake nini? Laana ni hali ya kutofanikiwa katika unachokifanya. Laana maana yake ni laana ni magonjwa yasiyopona. Laana maana yake ni laana maana yake ni mikosi. Laana maana yake ni laana maana yake kukataliwa. Laana maana yake ni laana maana yake kukemewa. Laana maana yake kuwa wa mwisho badala ya kuwa juu. Laana maana yake ni laana maana yake kila unachokifanya kinaharibikiwa. Kwa mtu anasema mtu jamaa ana laana kwao, ina maana kwamba anaofanya mambo yake yote yanakuwa magumu. Anasema mbingu zitakuwa kama shaba. Mtu aliyebarikiwa maana yake nini? Mtu aliyebarikiwa na kibali. Mtu aliyebarikiwa maana yake, mtu aliyebarikiwa ni kwamba kila atakachokiomba kitafanikiwa. Mtu aliyebarikiwa maana yake, mtu aliyebarikiwa maana yake akienda hata sehemu ya jangwa kama Israeli, anaweza kutengeneza kukawa na msitu, kwa sababu maisha yake yamebarikiwa. Kwa Yesu Kristo alikuja kuvunja laana. Wagalatia 3:13 tumesoma kwamba Yesu Kristo alitundikwa msalabani ili afanyike laana kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Anasema kwa sababu ile akatupa neema kungamanika na Abrahamu. Yesu alifanyika laana kwa ajili, uruhusi kuwa na laana. Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya laana ambayo inafanya kazi kwenye maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya laana ambayo nimepewa kwa kujua au kutokujua, ambayo nimetupiwa au nimeitafuta, ewe laana, mimi sio sehemu yako, kufa, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatabiri mimi nimebarikiwa, ninatabiri mimi ni mtu wa baraka, ninatabiri roho ya kibali juu yangu, ninatabiri roho ya mipenyo juu yangu, ninatabiri kwamba hatua yangu ya sasa itakuwa ni ya chini kabisa katika hatua za mafanikio yangu. Ninaiona kesho yenye utukufu katika jina la Yesu. Laana ni kufa mapema. Sasa kuna watu wana tabia kusema kwamba unajua ni mapenzi ya Mungu kufa. Nani amekwambia? Anasema na kwa siku nyingi nitafanya nini? Nitakushibisha. Anasema wao wamtumainio Bwana hata watakapokuwa wazee wataendelea kutoa nini? Utomvu. Mpendwa, usisikie dunia nakwambia nini. Mtu akikwambia theory zake na miti zake anazozijua yeye, angalia maandiko yanasema nini. Usikubali mawazo ya watu, kubali Mungu amesema nini. Shika kile Mungu ambacho amesema, achana na watu wanasema nini. Utapotea. Na hiyo ndio imani na ndio ujasiri wetu kwamba tukiomba lolote kwa jina lake, Yohana 1:5, 14, 13, 14, atusikia. Na kwa sababu atusikia, tumepata vyote ambavyo tunaviomba. Jambo la nne ninapomalizia, Agano Jipya limetuondoa katika umaskini na mateso. Wapendwa, ninachukia umaskini. Umaskini ni mbaya. Umaskini ni tatizo. Kataa umaskini kwenye maisha yako. Umaskini ni laana mbaya, ni tatizo kubwa. Ndio maana nikwambia wakati naanza ibada nikasema Mungu sio maskini wapendwa. Kataa umaskini kwa namna yoyote. Umaskini ni mbaya. Wafilipi 4:19 anasema na Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji sawa sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Maskini atamtenda Mungu dhambi. Maskini atasema uongo. Maskini ataiba. Maskini atafanya uzinzi. Maskini ataenda kujiuza. Maskini hana mpaka. Ndio maana Biblia inasema kwamba utajiri wa mtu ni ukuta mkubwa, ni mji mkubwa uliojengewa ngome, ni ngome. Kwa kama kuna kitu unatakiwa kukataa ukiwa mtoto wa Mungu ni umaskini. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, wa pili, ile sura ya 8 mstari wa 9, kuna kitu cha kujifunza uweze kunielewa. Wakorintho wa pili Sura 8 mstari ule wa 9. Sikiza kwa makini. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, mpate kuwa matajiri kwa maskini wake. Anayekuhubiri kwamba Ukristo sio utajiri ni mwongo. Lakini utajiri maana yake nini? Sasa lazima ujue kitu. Utajiri maana yake kuwa na hela nyingi benki? No. Siongea habari hizo. Huo ni ubatili. Ninaongea kile ambacho inasema katika Wafilipi sura 4 mstari wa 19. Na Mungu wangu, narudia, na Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Utajiri ni uwezo wa kupata mahitaji yako kila unapohitaji. Yesu anasema msijiwekee akiba katika dunia hii ambapo konondo, ng'ondo na kutu vinaharibu. Jiwekeni akiba yenu wapi? Mbinguni. Yohana 7:7 kuendelea mpaka 9 anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Mbele pale anasema kwamba kama nyinyi mnaweza kuwapa watoto wenu mayai, mkawapa mkate, mkawapa chakula badala ya jiwe, baba yenu je, ataacha kuwapa nyinyi Roho Mtakatifu? Hajasema ataacha kuwapa pesa wala chakula wala mayai, hataacha kuwapa nyinyi nini? Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukisoma kwa makini, hata tuliposoma katika Wagalatia, aliposema ahadi za Abraham, angalia kwa makini aliposema pale Wagalatia ile 3:14 anasemaje? Angalia vizuri alichokisema. Nataka uelewe kitu fulani kusaidie. Maana utajiri wa kimungu. Utajiri ni wewe kuwa asset kwa ajili ya mambo ya kimungu kiasi kwamba Mungu hataacha uangamie, hata kuacha maskini. Umaskini ni mbaya, wapendwa. Wagalatia ile sura ya waraka wa Paulo mtume ile sura ya 3 mstari wa 14 anasemaje? Anasema ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho. Sasa hebu imagine, anafananisha ahadi ya Roho na utajiri wote duniani. Lakini kama utapata muda utasoma kitabu cha Samuel wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 8. Anasema Bwana ufukarisha tena utajirisha. Bwana anaweza kumtoa mtu mavumbini akamketisha pamoja na wakuu. Mpendwa, Mungu amekuondoa kwenye umaskini wa aina yoyote. Na naomba utambue jambo moja, umaskini ni mawazo. Namna unavyofikiri ndivyo utakavyo maskini. Ndio kuna mtu ambaye katika dunia hii hata leo umpe pesa kiasi gani, baada ya miezi mitatu minne atarudi pale pale. Na kuna mtu hata umpe hela ndogo atainuka. Kwa sababu kinachoanzia nacho ni wapi? Kichwani. Ndio maana unatakiwa kuishi katika baraka na ahadi za Mungu ndio ziongoze maisha yako. Kwa sababu hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa kichwani. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana mahela mengi na kila kitu lakini maskini. Mimi siongea habari za umaskini, utajiri wa kuwa na mapesa. Usije ukachanganya mambo, siongea habari hiyo. Ninaongea habari za Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji. Narudia tena, kila mnachokihitaji sawa sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Kuna raha kuwa na uwezo wa kununua suti unapotaka kununua suti. Kuna raha kuwa na uwezo wa kununua gari unapotaka kununua gari. Kuna raha kuwa na uwezo wa kula chakula unachokitaka unapotaka kula chakula unachokitaka. Lakini kutokana na wewe utakavyoishi. Na ndio maana tunasisitiza jamani, jifunze kuwa ni mtu ambaye unamshirikisha Mungu katika baraka anazokupa. Moja kati ya nira kubwa ya maskini ni watu kushindwa kuwa na maisha ya kutoa fungu la kumi. Kumtolea Mungu. Sio fungu la kumi. Sisi mimi sisitizi sana kuhusu fungu la kumi. Jifunze kuanza na Mungu. Unapopanda mbegu kwa ajili ya Mungu, mwambie Mungu, kwa ajili ya hili naomba muujiza huu. Jifunze. Ndio mwanzo wa utajiri huo. Alafu kuwa na discipline ya tofauti sana kama maandiko yanavyosema. Usipende usingizi. Wanaopenda usingizi ni maskini, kwa sababu huna cha kuwaza. Na usingizi anaosema sio usingizi wa kulala kitandani kama unapenda kulala. No, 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 no. Usingizi wa kutokufikirisha akili yako. Upo tu.
Maisha yanakwenda, una chochote unachoweza kufikiria kikubwa zaidi. Ndio maskini naosema. Ukimpata mtu ambaye anaweza kufikirisha, mpeleke sehemu yoyote, utane milionea. Kwa sababu akili yake imeshatengenezwa kwa maandiko matakatifu kuweza kuhangaika. Mtu ambaye akipata shilingi 10,000 hawezi kusema hata shilingi 1,000 au 500, ina maana huyo hata umpe milioni 10 hivyo hivyo haibadilishi. Kwa umaskini na usema ni umaskini kuanzia kwenye fakati ya kufikiri. Na ndio maana watu unaoishi nao, watu unakuabudu, marafiki zako karibu wana maana kubwa kuhusu wewe unakokwenda katika maisha yako. Lakini tumesoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 8, wa pili sura ya 8 mstari wa 9 kwamba Kristo alifanyika maskini ili sisi tupate kuwa nini? Matajiri. Utajiri maana yake nini? Utajiri sio kwamba una mamilioni kwenye bank account. Utajiri sio kwamba una hela za kulingishia gold na silver. No, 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 no. Utajiri ni amani ya Mungu ndani mwako. Ni uwezo wa kupata mahitaji yako unayohitaji wakati unaotaka kuhitaji. Usichanganye na utajiri wa dunia hii. Ninaongea utajiri wa rohoni. Lakini mara nyingi ukishakuwa na utajiri wa rohoni, nje unaonekana wazi. Anasema nimekuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akifanya nini? Akiachwa. Wala watoto wake wakifanya nini? Wakiombaomba barabarani. Mungu atakutunza na kila uombacho utapewa. Katika maandiko matakatifu, watu wote waliomtumikia Mungu katika Agano la Kale, hakuna aliyekuwa maskini. Niambie mmoja ambaye alikuwa maskini. Abraham hakuwa maskini. Yakobo hakuwa maskini. Isaka hakuwa maskini. Ayubu alikuwa mcha Mungu na akawa tajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya Mungu kuna utajiri na heshima kubwa. Kwa sababu kumjua Mungu ni kuwa na maisha ambayo yana discipline. Na ukishakuwa na maisha ambayo yana discipline na kwamba kila unachokifanya kinafanikiwa, maana yake maisha yako yatapokea discipline na utakuwa na nafasi ya tofauti kuweza kufanikiwa. Ukristo sio maskini. Sasa usidanganyike. Siku hizi kumekuwa na tabia katika makanisa, toa ubarikiwe. Watu wameenda kutoa mpaka alichonacho. Mtu mmoja akatoa nyumba yake na magari yake mawili na kubarikiwa. Mwisho wa siku akaenda kuwa mpaka mtu ambaye ni mbaya kuliko hata shetani. Usisikilize maneno ya watu. Sikiliza maandiko yamekwambiaje. Usisikilize maelekezo ya mtu, sikiliza maandiko yamekwambia ufanye nini. Na amani ya Kristo ndani yako iamue. Ndio maana katika kutoa katika maandiko matakatifu wanaposisitiza kwamba wanaweka kama sheria, hakuna sheria kwenye kutoa. Mungu atakapokupa neema na moyo wako utakapoamua, fanya kile unachoweza kufanya kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tumepewa kwa sababu ya Agano Jipya ni kwamba sisi tumekuwa raia wa mbinguni, sio raia wa hapa tena. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa watoto wa Mungu. Ngoja nikwambie kwa nini nafundisha haya yote. Ninafundisha haya yote ili unapoenda kuomba uweze kuwa na msingi unaombea. Huwezi kuomba kitu ambacho hukijui. Huwezi kuanza kumlilia Mungu kwa kitu ambacho hukijui, lakini ukijua haki yako. Kwa nini watu wanapigana msituni kwa ajili ya nchi yao? Wanapigana msituni kwa sababu wanajua ile nchi sio ya koloni, ile nchi sio watu waliokalia kimabavu, ile nchi ni ya kwao. Kwa hiyo wanatumia nguvu zote. Kwa hiyo unapoenda kwenye vita vya maombi, unajua kwa nini umaskini unanikamata? Kwa nini magonjwa yananikamata? Sio ya kwangu. Kwa hiyo utapambana vita vikali kukataa magonjwa. Utapambana vita vikali kukataa umaskini. Lakini kama hujui, wao wanasema ukaragobao. Shauri yako. Ukijua nini Mungu alichoweka kwa ajili yako, kitakufanya uweze kusimama na kukipigania kwa nguvu nyingi. Sema Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya umaskini katika maisha yangu kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mawazo, kufikiri kwangu ambako kunaniletea umaskini, ninaamuru kwa jina la Yesu, achie maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema Baba, tikisa, tikisa kichwa chako, shika utikise, sema Baba, kwa jina la Yesu, ninatikisa kila mawazo ya kimaskini, ninatikisa kila mawazo ya kimaskini, ng'oka, toka kwenye maisha yangu, Shindwa milele katika jina la Yesu. Roho ya maskini, achia maisha yangu, achia kufikiri kwangu, achia kuishi kwangu katika jina la Yesu. Roho ya maskini, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie na mstari mmoja kutoka kitabu cha Ufunuo ambapo umemaliza yote. Nini Yesu alifanya kwa ajili yetu msalabani? Hem, tusome Ufunuo 5:12. Naomba tuwashie tatu tafadhali. Ufunuo 5:12. Nini kimejificha katika Yesu alichofanya? Sikiza kwa makini. Nini umepata kwa kumwamini Yesu? Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12. Sikiza kwa makini. Anasema wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa. Sikiza kwa makini. Yesu alichinjwa akamwaga nini? Damu. Ili tufanye nini? Kupokea. Moja, uweza. Umepewa uweza wa kumkanyaga nyoka na nge, Luka 10:19, na nguvu zote za shetani, na hakuna kitakachokuzuru. Umepewa uweza. Mwanakondoo akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, enendeni. Uweza kukanyaga magonjwa na isikuzuru. Uweza kukanyaga dhambi na isikuzuru. Uweza. Sikiza kwa makini. La kwanza. La pili, anasema utajiri. Nimekwambia kwamba utajiri sio sehemu yako, umaskini sio sehemu yako. Utajiri. La tatu, hekima. Nilikufundisha juzi kuhusu Roho Mtakatifu, roho ya hekima. Umepewa. Kwa ukiona ujinga ujinga ndani yako, piga magoti, mwambie Baba, mimi sio sehemu yangu. Na nguvu na heshima na utukufu. Utukufu ambao adui aliuchukua wakati tunaomba dunia umerudishwa kwako. Wewe unatengeneza utukufu wa Mungu na baraka. Mambo saba. Ukijua hayo, wewe sio laana. Anasema na laana hizi zitakufuata usiposikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Utapata magonjwa, utapata mateso. Kwa ni laana. Lakini ukijua ni mtu wa baraka, kuna mambo saba Kristo alikuachia katika maisha yako: uweza, nguvu, utajiri, heshima, baraka, utukufu. Yesu amemaliza yote. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana jioni leo, jua kwamba hizo ni haki zako katika mkataba ulioingia na Kristo. Meza ya Bwana inatuungamanisha kukumbusha na kumkumbusha adui kwamba sisi sio watu wa kawaida. Mungu alipoachia neema hiyo, alikuachia uweze kujua kwamba wewe sio kawaida. Na ukijijua hivyo ndivyo tulivyo. Sisi ni wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Hatukisii. We are not guessing, we are not forcing it. Mungu ametupa bure kwamba sisi sio watu wa kawaida tena. Tulisoma asubuhi, nilipolala kitandani nikajilaza mara. Maana najua wewe unanilinda. Najua unanihifadhi. No worry. No fear. Everything was paid by Jesus. Kila kitu Yesu alimaliza. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba jioni leo ninapoenda kushiriki meza ya Bwana, zile baraka ambazo Kristo aliachia msalabani zikaweze kuachiliwa kwenye maisha yangu mimi na kizazi changu katika jina la Yesu. Ninakataa laana, achia roho yangu, achia maisha yangu. Ninakataa magonjwa, shindwa milele. Ninakataa mateso, sio sehemu yangu. Ninakataa aina yoyote ya kukandamizwa chini, ya manyanyaso ya kuzimu, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, naomba ile neema ndani ya Kristo Yesu ikafanye kwa upya kabisa maisha yangu. Nahitaji kwenda mbele, nahitaji kujua kweli, nahitaji kuinuliwa katika jina la Yesu. Amen. Basi naomba wimbo wa damu ya Yesu inanena mema, na baada hapo tutashiriki meza ya Bwana pamoja.
Na naomba tushiriki kwa namna ya kibiblia. Kuna namna ambayo ni ya dini, lakini naomba nikwambie kwamba jiulize tu moyoni mwako kama maisha yako yana nini, na kama unaona kuna tatizo katika moyo wako, wakati wimbo huu unaanza kuimbwa, jitakase. Jitakase. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, sikiza kwa makini, ile sura ya 11 ule mstari wa 27 anasema, bali kila ulaye mkate huo na kunywa kikombe cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili wa Bwana wetu. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kunywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula kunywa hukumu ya nafsi yake mwenyewe kwa kutopambanua mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha kadhaa wamelala. Meza ya Bwana inakupa uzima. Kuna miujiza mingi inaenda kutokea katika meza ya Bwana, ila kama kuna dhambi ndani yako, tubu kabla ya kwenda kula meza ya Bwana. Sio manake uache. Kuna dini zinafundisha kwamba ukishakuwa tayari una dhambi, acha, kimbia, usije kimbia. Unajua unaenda wapi? Hiyo dhambi itaendelea kutesa mpaka lini? Tubu. Mwambie Baba, ninakiri kwamba nimefanya dhambi. Nakiri kwamba maisha yangu hayajaenda na wewe. Naomba msamaha. Naomba unitakase. Na Biblia inasema kwamba yoyote anayemwomba Mungu msamaha, Mungu anamsamehe. Mungu hashikilii kitu. Ukiomba kwa imani, ila usitende dhambi tena. Baada ya pale usirudi kwenye dhambi kwa sababu utakufa. Anasema wengi hawawezi, wamepata magonjwa na wengi wamelala. Kwa hiyo ina maana meza ya Bwana inakuondolea magonjwa. Meza ya Bwana inakufanya uendelee kuwa na uhai na kutokufa. Kwa tupate wimbo dakika mbili, jitafakari moyoni mwako. Ongea na Mungu wako. Uwe wazi kwa Mungu wako. Mwambie Baba, nitumie. Baba, kwa ajili ya dhambi ambayo moyo wako utakufunulia na Roho Mtakatifu atakufunulia. Mwambie Baba, nitakase kwa jina la Yesu. Tuinuke. Kere ndorobosa. Mekereba shindorobosa. Mekaraboria ndorobosa. Moria ndorobosha ma karindreba. Makarinderabosia ndarabo. Mekarabosia ndarema. Nekerebori ndorobosa. Rikabariantorobosene kerema shondorobo. Mekereba shondorobosa. Mekariandorobosa bakariandorobosa. Rekabariandorobosha makariandarabo. Rekabariandorobosha makariandaremasia. Baba, kwa jina la Yesu, hiyo damu ambayo Bwana na neema ya Yesu Kristo, naomba itakase mwili wangu, naomba itakase roho yangu, naomba inipe uzima Bwana, katika jina la Yesu. Kama kuna dhambi ambayo nimetenda Baba, kwa kujua au kutokujua, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninatubu na ninakiri kwamba sirudii dhambi tena katika jina la Yesu. Inawezekana kuna mawazo mabaya yaliingia kwangu, inawezekana kuna uchafu uliingia ndani mwangu. Mungu wangu, ninatubu. Mungu wangu, ninaomba unisamehe. Mungu wangu, naomba unitakase. Mungu wangu, naomba unihurumie. Mungu wangu, naomba uniponye katika jina la Yesu. Baba, naomba roho ya msamaha ishuke ndani mwangu. Baba, naomba roho ya msamaha ishuke ndani mwangu katika jina la Yesu. Naomba sasa Bwana ukapate kubariki meza hii ambayo imeandaliwa mbele yetu, ikaweze kugusa maisha ya watu wako na kuleta uponyaji wa tofauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuchukue mkate na damu, kisha nitakuongeza namna ya kufanya katika jina la Yesu.
Naomba wimbo wa damu ya Yesu na neno.
Oh, inanena mema, inanena mema, damu ya Yesu, oh, inashinda yote, damu ya Yesu, oh, inashinda yote,
Amen. Naomba nisome tena Biblia, kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 23.
damu
Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
ya Yesu, oh, inashinda.
na ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, katika mkono wangu nimeshika mkate ambao umetengenezwa na mikono ya wanadamu. Kwa sababu ya neno lako ninaubadilisha mkate huu kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo. Neno lako linasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Ninaposhiriki mkate huu, aina yoyote ya maradhi ndani yangu, aina yoyote ya magonjwa ndani yangu ikapate kufa kwa jina la Yesu. Kansa yoyote ikapate kuyeyuka kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya uvimbe ukapate kuangamia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ninapokula mkate huu ambao Bwana nimeubadilisha kuwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba viungo vyangu vya mwili vikapokee afya upya katika jina la Yesu. Maradhi yoyote ya kurithi, maradhi yoyote ya kujitafutia, ninaomba yakapate kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika mwili huu ninapounganishwa na mwili wako, dhambi iwe mbali nami, roho ya dhambi iwe mbali nami, nikaishi katika utakatifu kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ushiriki mwili. Nitasoma mstari wa 25. Anasema, na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe. Naomba ushike kikombe. Akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu mimi nimeingia katika agano jipya. Baba, mkononi mwangu ninainua kikombe hiki, ninakinga damu pale msalabani, damu ambayo ni ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaingia katika agano jipya. Ninaomba ninapokunywa na kushiriki damu hii, Baba, kwa jina la Yesu, zile ahadi za agano jipya zikawe juu ya maisha yangu. Baba, ahadi ya kwanza umesema kwamba Mungu wangu ni roho na nguvu ya uweza. Ninaomba uweza ukaingia ndani mwangu kinyume na nguvu zote za shetani. Ninaomba uweza ukaingia ndani mwangu kukataa hofu na mashaka katika jina la Yesu. Baba, anapokunywa damu hii, ninaomba utajiri ukawe juu ya maisha yangu. Ninaomba utajiri ukawe juu ya maisha yangu. Damu hii inapoingia ndani mwangu ikakaushe kila umaskini katika viungo vyangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ninaposhiriki damu hii, roho ya heshima ikapate kurudi ndani mwangu. Baba, watu wakaniheshimu na kunipa kibali katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa ikafe. Baba, napokunywa damu hii, ninaomba roho ya hekima na nguvu vikaingia ndani mwangu katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, ninapokunywa damu hii kuanzia leo nitaitwa mbarikiwa. Watu wasionijua watanitafuta kunibariki katika jina la Yesu. Naingia kwenye agano jipya nikitambua wazi kwamba Bwana, siruhusiwi kutenda dhambi. Ninakushiriki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tushiriki damu. Kisha endelea kumshukuru Mungu dakika moja mbili. Baba, asante kwa ajili ya damu yako. Baba, asante kwa ukombozi wako. Nimeshiriki damu hii Bwana.
Naomba nguvu ya uponyaji ikafanye kazi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Naomba nguvu ya msamaha ikatende kazi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Naomba uwepo wako ukatembee nami Bwana, ukanisaidie kuishi maisha matakatifu. Naomba neema yako Bwana ikanipe uwezo wa kuweza kusimama katika zamu yangu na kuweza kutenda yale ambayo ni makusudi na matakwa yako kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Asante kwa damu hii. Asante kwa agano jipya. Asante kwa neema. Asante kwa uzima. Asante kwa ushindi. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo aliye. Kwa imani wakarithi uzima. Kwa imani wakarithi utakatifu. Kwa imani wakarithi neema za Mungu. Tutaenda sasa, kama umekuja na sadaka, naomba uiandae tena kumtolea Mungu katika jina la Yesu jioni leo. Kwa kama umekuja na sadaka, naomba uishike. Naomba ujifunze kitu kimoja. Labda nikusomee mstari. Ujifunze tu kitu fulani, kitakusaidia kitu sehemu fulani katika maisha yako. Jifunze jambo fulani. Kitabu cha Wakorintho. Ninasema hivi kwa sababu ya kukusaidia. Hakuna mtu anahitaji sadaka yako, ila nataka ujifunze, ujisaidie kitu fulani. Wakorintho ile sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sikiliza maandiko yanasemaje. Wakorintho ile sura ya 8, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema, tena ndugu zangu, twawaarifu habari na neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, umaskini mwingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Unawezaje kubadilisha umaskini kuwa utajiri? Unapoenda nyumbani mwa Bwana siku zote, chochote, sikwambii kwamba mafundisho ya kisasa kwamba leta ngapi. Mno Mungu hana kitu kama hicho. Hakuna principle katika Biblia. Wala hakuna kitu kinaitwa sadaka nono, ni utapeli. Hayo maandiko hayapo. Sawa, ni utapeli. Wala usije ukadanganyika. Ila moyo wako ujifunze kwenda nyumbani mwa Bwana na chochote. Iwe shilingi 50, iwe shilingi 200, iwe shilingi 100,000, iwe milioni 1, chochote. Usije ukadhubutu kwenda nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Unapoanza kuwaza kwenda nyumbani mwa Bwana katika umaskini wako, hebu mtolee Mungu. Mungu atabadilisha kuwa utajiri. Kuna siri katika kutoa chochote. Yule mwanamke katika hekalu alitoa senti 5 na Mungu akambariki sana. Akasema ndiye aliyepata baraka zote. Kwa hiyo unapoingia nyumbani mwa Mungu jifunze chochote. Yaani utakachokuwa nacho moyo wako, hata kama una shilingi 100 unaona kwamba ndio Bwana, amua moyoni mwako namtolea Bwana hii. Hamna mtu anayekulazimisha. Na usije ukadhubutu kumtolea Mungu kwa sababu umelazimishwa na mtu. Never katika maisha yako. Usije ukadhubutu. Moyoni mwako uamue chochote ambacho unajisikia katika amani yako, naweza kumtolea Mungu. Kwa naomba uchukue sadaka yako tuweze kuomba. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nashukuru kwa sadaka hii. Kwa maana katika hii Bwana umekusudia mema. Neno lako linasema isiingie nyumbani mwako mikono mitupu. Neno lako linasema wale wa Makedonia walikuwa maskini, lakini Mungu katika umaskini wao wakawa wakarimu na wakakutolea wewe. Baba, ninaomba napoenda kutoa sadaka hii kutoka moyoni mwangu, ikafanyike kuwa utajiri, ikafanyike kuwa ni heshima, ikafanyike kuwa ni utukufu kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ninapotoa sadaka hii, kila mahitaji yangu ninayohitaji kwako yakapate kutimilika, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi naomba tutoe kwa imani kwa jina la Yesu.
Kiri pamoja neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki, akupe amani. Bwana akung'alie nuru ya uso wake na kukupa neema. Kila unalifanya likafanikiwe kuanzia sasa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.